Leo tunajifunza somo linasema. Leo tunajifunza somo linasema hivi: uwe mbunifu katika utumishi. Uwe mbunifu katika utumishi. Nategemea kuzungumza kwa ufupi sana kama Mungu akitupa kibali, lakini leo ninatamani tuzungumze juu ya kuwa wabunifu katika nini? Katika utumishi. Ubunifu ni nini sasa? Ubunifu kulingana na somo langu inamaanisha ubunifu ni kitendo cha kugundua jambo la kufanya na kulitoa nje kwa kulitenda kwa uongozi, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ubunifu ninaozungumzia leo ni kitendo cha wewe kugundua jambo la kufanya au kubuni jambo la kufanya au kutengeneza jambo la kufanya au kuanzisha jambo fulani na kulitoa nje kwa kulifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi kama watumishi, sisi kama watu ambao tumwamini Bwana Yesu, tunatakiwa tujifunze kuwa wabunifu katika utumishi. Tunatakiwa tuwe tunagundua vitu mbalimbali na kuvifanya. Kwa hiyo hapa kanisani viko vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe nini? Wabunifu wa kufanya. Nimewashirikisha hapo kwamba mtu mwingine amebuni tu kwamba analeta miwa nyumbani kwa mchungaji, na mchungaji anakula na familia yake wanakula, soda inakuwa imefanyaje? Imepona. Huo ni ubunifu. Yaani unaona kitu ndani alafu unafanyaje? Unakitoa nje kwa kukifanyaje? Kwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako unatakiwa kuwa mbunifu
Unatakiwa kuwa mbunifu
kwenye utumishi wako.
Kwenye utumishi wako.
Kuna wakati tutapokea wageni hapa na tumekuwa tukipokea wageni wa kutosha. Unatakiwa kuwa nini? Mbunifu. Yaani usikae tu unashangaa shangaa tu. Unatakiwa uone kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye kwa hao wageni. Mna mchungaji wenu, mnatakiwa kuwa wabunifu wa kufanya vitu kwa mchungaji wenu kama msimamizi wenu. Kitabu cha Wafalme, tuanze na hiki kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36 mpaka wa 39. Lakini mstari wa msingi pale ni ile 39c. Sisi Wakristo, sisi tuliookoka, sisi watu wa mahali hapa, na wewe unayenisikiliza hapo ulipo, unayetazama hapo ulipo, unatakiwa kujifunza kuwa mbunifu. Ubunifu ni kufanyaje? Ni kuona kitu ndani, ni kupata kitu ndani katika mawazo yako, alafu kile kitu unakitoa nje kwa kukifanya. Umeona hapa kanisani kunahitajika kitu fulani, basi kile kitu nakifanya. Tunasema huo ni ubunifu. Unaona kuna watu fulani wanahitaji wa kitu fulani, basi wewe unapokwenda kufanya, maana yake pale umebuni, japokuwa wengine hawajakiona hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani hapa tunatakiwa watu wawe wanabunibuni tumaua hapa, wanabunibuni.